Watu wangu, sijui mmeshinda shinda vipi. Shukrani zangu za dhati kwa wale ambao mna support channel yangu, na pia nashukuru Mungu pia kwa kutufungulia wazi ukweli. Manake kila tukiwa tumelemewa tunaomba Mungu atuexposie. Je, mnafurahi kuona Mungu anatuexposia? Ni sawa sawa. Sasa ningejiuliza ama nauliza, what a coincidence ya kwamba ile siku Charles alivyokwenda kumchukua huu msichana, huyu msichana alikuwa yuongea kwa simu akisema, "Mam, huku ni kuzuri, huku ni kuzuri. Mam, sijui ananitreat vizuri, sijui ananitreat vizuri." Alikuwa yuongea na mamake. Alafu hapa Charles ndio huyo akaja. Si ndio unaona, yani walikuwa wamepanga hii mpango ya kwamba yani huyu msichana akija pale ilikuwa ni deal, ilikuwa ni deal. Mimi mwanzo vile nilikuwa ile nini incident ilivyofanyika nilikuwa nasema nini? Jamani, wamama wengine huwa wako yani ile instinct inawagusa ya kwamba mtoto wangu mahali alipo hayuko sawa ama kuna kitu chataka kuendelea. Manake mamaka alivyoongea na yeye tu hivi ndio hiyo Charles huyo akaingia, yaliyotokea yakatokea. Haya, turudi hapa kwa wale wanao, okay, inasemekana kuna msaliti ndani ya pale kwa studio ambaye yuwapeane information. Najua mtanipiga mawe, haina shida, nitayaokota, nitajenga nayo, si ni sawa? Lakini ukweli ni usemwe tu. Tukiangalia, unajua action speak louder than words. Tukiangalia huyu director msichana huyu, wakati walikuwa wakienda sijui wakipeleka sijui nani hospitali, utakuta wakati anafaa asirecord, utakuta yeye ndio huyo anarekodi hiyo part asirecord. Wakisema asifanye hivi ndio hivyo, yaani zile ambazo afai kunini, tulilalamika sana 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 sana. Vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya mtu mwingine ndio vile alivyokuwa anavirekodi. Wakati anafaa aweke kamera kando, iwe ni hivyo. Wakifika pale kwa police station ambayo nani Fred alikuwa wakiongelelea pale kando, unamwona hapo ndio ya zoom mpaka ya zoom ile nyumba ambayo wajua kuna mahali ukiwa watafuta mahali kuna building fulani ambao utaambia mtu njoo katika hii building, yani unaangalia building fulani, niliona hii building fulani ndio nikafikia pale mahali, unaona mpaka ionesha hiyo building, yani ile ukifika katika hii building ndio utaona hapa. Nililalamika sana ile wakati wakunirushia mawe, walirusha, haina shida, lakini ukweli ni usemwe, si ndio? Tulikuja tukaangalia hapa hii siku ya nani anaitwaje huyu? Siku walipatia siku Charles alikuja na poison. Huyu msichana hakuwa anasaidia, alikuwa tu ankaa kwa kamera tu pale. Dave mpaka kaitana, njoo unisaidie. Wakati sasa Elvis alivyokunywa hiyo poison, njoo unisaidie Elvis. Elvis alilala pale chini, njoo unisaidie, hataki kusaidia, njoo unisaidie, hataki kusaidia, njoo unisaidie, hataki kusaidia, mpaka kwa kubeba alikuwa hataki kubeba. Sijui kama mnakumbuka, turudisheni akili nyuma kidogo tuone. Kuna vitu ambavyo mtu akifanya utajiuliza mbona hivi? Unaona? Kuna vitu ambavyo mtu akifanya utajiuliza mbona huyu afanya hivi? Mbona huyu afanya hivi? Mbona hivi jamani? Haya, ni hiyo ni hiyo. Ikawa yani kuna yani sana sana mara nyingi ambaye nilikuwa inanifanya mpaka najua huyu mbona atakuwa ni kama ni msaliti huyu. Utakuta vitu ambavyo hataki kurekodi sana, ambavyo vitafanyia ule mtu mwingine shida, ndio vile alikuwa akirekodi. Na vile vingine ambavyo aambiwa rekodi, ona goons ndio hao wanakuja, nini, mulika huko director, mulika huko, alikuwa kwa muliki. Hata ile wakati ofisa Jared waliendaga na huyu ofisa Kevo, mara nyingi alifanya hivyo sana. Wakisema mulika goons ndio hao wanakuja wanatokea na hii side, hakuwa anamulika. Lakini saa ile wataenda kwa vitu ambavyo viko inevitable, vitu ambavyo viko sensitive, ndio pale anakuwa akimulika. Sasa niulize, ni nani wanaweza shuku ambaye wanasema ni, kuna mtu hapo kwa studio, ni nani ambaye anaweza shukiwa? Kwa sababu mtu kama nani, mtu kama huu mwingine ankuja juzi. Haya, mtu kama Elvis hapana. Mtu kama Shampe hata ndio usiseme amekuja naye ndio ni juzi. Si unaona sasa? Na wakati haya yote alikuwa ikitokea, hata Shampe hakukua, hao wengine hawakukua sana sana. Unaona sasa? Ni yeye ndio alikuwa, ni yeye ndio alikuwa, na ni hivyo. Mimi hata mara nyingi na yeye akishika kamera utajua.
Utajua tu ni yeye, na wakati hao wengine watashika utajua ni wao. Manake huwa you are zoom sana, yani hadi unashindwa yuatafuta nini huko huko, yatafuta nini, wanaoongea ndivyo hao waliko hapa, tunataka kusikiza hao wanaoongea kule kwingine watafuta nini huko. Ni hayo tu mimi watu wangu, kindly subscribe on my channel, kindly na unini ucomment pia pale kama we ushaiona ama uregeshe fahamu nyuma kidogo kwa kule tulikuwa tuwaona, useme kama ni urongo ama nasema ukweli ama na nini nabahatisha. Ni ukweli tu ni useme. Unajua mara nyingi ukweli unaumiza, lakini ni sawa tu watu wangu, mtanisamea, lazima tu niseme ukweli hapa. Manake hiyo ndio kazi yetu hapa, tuko hapa kuangalia yale ambayo watu wengine walipitiliziwa hawakuona. Hiyo ndio kazi yetu, kutetea wale ambao walionewa ama ule ambaye anafanya mambo ambayo yatamsumbua huu mtu mwingine, atamuumiza huu mtu mwingine. Hiyo ndio kazi yetu, tuko hapa kufanya na lazima tuifanye vizuri. Hatuwezi kupendelea ama kulegea kwa sababu tutarushiwa mawe tukisema ukweli. Hapana. Ni sawa watu wangu jamani, muwe na siku njema, nawapenda sana sana.